Walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sasa baada ya jengo la Kariakoo kuwa limedondoka na watu wameshaokolewa na miili imeshatolewa, ameibuka mtu mmoja ambaye ameenda kutoa, yani katika jengo lake ameenda kupambania kutoa chatu. Sasa itakumbuka kuwa Kariakoo ipo katikati ya mji na ndio kitovu cha biashara na kitovu cha jiji la Dar es Salaam. Sasa watu wanajiuliza huyo chatu alikuwa anafanya nini dukani? Je, huyo chatu kuna mapori ambayo alikuwa anaishi? Na je, alikuwa anamlisha nini humo dukani? Na je, dukani alikuwa anafanya nini? Haya ni miongoni mwa maswali ambayo wamejiuliza wengi baada ya kuona kuna mfanyabiashara mmoja ambaye ameenda kutoa chatu kwenye jengo lake, yani sehemu ya jengo ambalo limeanguka kaenda kutoa chatu. Huyu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wana fremu ya hizo ambazo zimeanguka. Sasa kitu hiki kimewashangaza sana na kuona inakuwaje chatu katikati ya jiji la Dar es Salaam kwenye kitovu cha biashara, yani tunasema Kariakoo, ameingia wapi? Kwa sababu kiumbe cha chatu ambacho kimetolewa katika jengo hili kimezoeleka kuwa ni cha kike kinaishi porini. Sasa utastaajabu kuona kimetolewa kwenye jengo ndani. Sasa wengi wanajiuliza na wengi walikuwa na maswali mengi ambayo hapa watapata majibu yake. Kwanza kabisa nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama kengele, na ukisema hivi au ukifanya hivyo tayari unakuwa umeshajihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kwanza kabisa kabla sijaenda mbele zaidi, na kuomba wewe ambaye tayari umeshashuhudia kisa hiki na mkasa huu wa kushangaza ambao umeibua wengi, ambao umemhusisha mfanyabiashara ambaye ameenda kutoa chatu kwenye jengo hili na akapita naye katikati ya maaskari ambao wengi wanajiuliza sasa kwa nini huyu. Sasa kitu ambacho kimeshangaza wengi ni hicho cha kitendo cha huyu jamaa ambaye ni mfanyabiashara. Wengine wamemtathmini na wamemweka kwenye kundi la washirikina. Sasa kitendo hicho cha kufuga chatu katikati ya jiji na kwenye maduka na ambapo wengi wanamfahamu mnyama huyu anaishi porini. Sasa iweje anapatikana tena ndani, na wengi wamemtafsiri kama ni mchawi. Huyu bwana kwa taarifa za haraka haraka ni mwenyeji wa Sumbawanga. Sasa watu baada ya kujua tu huyu jamaa ambaye alikuwa anamiliki duka hilo hapo Kariakoo ni mwenyeji wa Sumbawanga, wameongeza na kusema kuwa moja kwa moja ni mshirikina kwa kuwa sehemu ambazo anatoka ni washirikina. Lakini hilo halina ushahidi na ushirikina pengine hauna ushahidi, lakini kwa vitendo vyake tu unaweza uviashiria ukasema labda pengine hivi huu ni ushirikina. Sasa mtazamaji wangu ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana au tayari umeshakutana na channel hii lakini hujapata bahati ya kusubscribe, na kuambia unakosa vingi. Hebu shuka chini ya hapo utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha itatokea alama ya kengele, pia utaibonyeza, utatani on notification, na ukishafanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea. Sasa huyu ambaye amezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii ambaye anaonekana kama ni mshirikina, na wengine wanasema kuwa alikuwa na wateja wengi sana ambao wateja hao walikuwa wanaingia kwake, na hiyo ni sababu wengine wameongeza tu kuwa ni sababu. Kitendo hiki wengi wamekiweka katika hali ya kwamba huu ni ushirikina. Watu wanaokoa vitu, wanaokoa mali, wanaokoa watu, lakini yeye kaamua kuokoa chatu. Sasa mengi yamezungumzwa na mengi yameonwa. Kama uliliona tukio hili na kuomba ukomenti hapo chini, lakini kama umehisi baada ya mimi kukusimulia kama ni nini, yani kwa maoni yako, pengine wewe unajua zaidi yangu kwamba vitu hivi, je ni uchawi? Je ni hali tu ya kupenda vitu ambavyo vinafugwa? Au unaweza ukakomenti pia hapo chini. Asante sana, ni kuage, lakini kukumbushe kwamba usiache kusubscribe. Chao.